Kuidhinisha stakabadhi ya mpangilio wa mradi ama miradi ya maendeleo kwa kipindi cha miaka 5 almaarufu CIDP, seneta kaunti hiyo Okiya Omtatah amepinga stakabadhi hiyo na kukosoa serikali ya Busia kwa kuvuruga mpangilio wa bajeti. Akizungumza mjini Busia, Omtatah amesema shirika ama serikali ya kaunti ya Busia haikufuata mpango unaostahili wa kuidhinisha stakabadhi hiyo, ikiwemo kupata maoni kutoka kwa wananchi pamoja na kuwasilisha kwenye bunge la kaunti hiyo.
Serikali ya kaunti ya Busia ilikuwa inatakana itengeneze nakala ya bajeti ama mpangilio wa bajeti kwa miaka 5 ya kaunti, ihusishe wananchi na waweze kuelewana ni nini inatakana itendeke kwa miaka 5 kabla ya serikali ianze kutekeleza mpango wowote. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba serikali imeenda imetengeneza bajeti mpaka imepeleka kwenye bunge la kaunti, lakini ule mpangilio wa bajeti wa miaka 5 ambao kisheria ni lazima utengenezwe kwanza kabla ya bajeti itaanza kushughulikiwa haujakuwa tayari, haujapitizwa kwenye bunge la kaunti. Na kwa hivyo hiyo kazi ambayo wanafanya kwenye bajeti yote ni haramu, na kwa hivyo haina msingi wowote kisheria, na kwa hivyo haitaenda popote. So ombi langu ni kwa watu wa Busia na kwa serikali ya Busia ni kwamba ni heri tuzingatie sheria, tuendeshe hii serikali kulingana na misingi ya kisheria, tufuate katiba ya Kenya na tuhakikishe kwamba lolote ambalo tunafanya linazingatia sheria.